Maono ya pili. Maono ya pili yalinikujia mazito. Na maono yalikuja hivi. Nimeona Mungu akanipeleka pale kwa Senate na akanionyesha kuna majeneza yalikuwa manne kwa Senate, na niliona imeandikwa tu Senate, sijui ni Senate ya wapi, lakini mimi nasema vile baba alinishuhudia. Nilionyesha majeneza manne, na majeneza manne yalikuwa imehesabiwa kwa ajili ya mauti, lakini nilipoangalia ndani, badala ya kuona waliokufa, niliona jeneza mbili zina pesa, zingine zina pesa ya kigeni, zingine zina pesa ya taifa letu la Kenya, lakini zingine zimefunikwa. Ya sijajua hizi mbili sikuwa na uwezo wa kufunua, but niliona zikiwa zimewekwa kwa Senate, imeandikwa Senate, so kuingia mimi sielewi, lakini kakuta ndani mwake kuna jeneza nne. So Baba Yesu kunishuhudia hivyo, anamaanisha lazima mioyo za watu ziwe wazi. Mchanganyiko, maana jeneza ni mahali mufu anawekwa. Jeneza ni mahali, ni nyumba ya mtu aliyeaga dunia, aliyesarenda, anawekwa mahali pale. Jeneza wachawi wanatumia kufungia watu. Kwa hivyo maana jeneza kwa Senate sielewi, mimi sina zaidi sana karibu sana na masenate, lakini Mungu akaniingiza kule kwa Senate. Ile jambo ambalo baba anashuhudia mioyo za watu walio kule Senate, baba anasema msipende sana fedha. Mungu anakataa, anasema inaweza sababisha Mungu akakataa nchi yenu wenyewe. Na jinsi ambavyo ilivyo, msificha mambo mengi, badala ya kusema ukweli mkaificha kwa sababu ya fedha. Baba Mungu anakataa, anasema fedha inasababisha mauti. Kwa hivyo fedha zimejificha ndani mwa mauti. Hilo jambo utaangalia na mliandike chini. Last ambao Mungu alinionyesha, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 4, Mungu akaninenea kwamba mwezi wa 7 kuna magonjwa yanakuja ya ajabu. Haya magonjwa tumeng'ang'ana nayo early in July. Tumeng'ang'ana nayo kwa prayers. Yalipotokea Mombasa, niliuliza Mungu nikasema, Baba, kinga taifa letu, kwa maana ulininenea mwezi wa 7, na kweli yameanza mwezi wa 7. Kuna magonjwa ambayo yanaendelea kule Mombasa, ya kwamba hatuwezi angalia mtu na kumsalimia. Na nikisema hivyo, mmoja wetu ambaye ako kule amekuwa attacked, na akapiga simu akasema, Prophet, magonjwa uliyosema mimi ni mmoja nimeathirika, na nimeathirika. Hii ni mara ya mbili ndugu yangu akaathirika, the same, yote inaambukizana. Kwa hivyo inasema inapeleka watu sana mbio Mombasa. Kwa hivyo ni vizuri tuombe Mombasa na tuseme Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Jacob aondoe yale magonjwa katika taifa letu, na kama tunaishi katika makosa na dhambi, Mungu atusamehe ili yasije yakaendelea. Kwa hivyo ninataka kusema magonjwa ambayo yanayosambaa, na pia Roho Mungu kunishuhudia mwezi wa 9, ambao ni mwezi mmoja kwa mwezi wa 9, pia mlipuko mwingine waja. Na mimi nakwambia ukiwa pale, labda ni wewe ndio ule mlipuko unatafuta, lazima tuingie katika prayers, tuambie Mungu akatuondolee mapigo yenye tunapitia yote, ujeuri ambao tuko nao hapa Kenya, Mungu apate kutuondolea. Na jinsi ambavyo ilivyo, ninaomba rehema za Yesu zisimame na nchi yetu ikae na amani. Mungu aondoe anga mbaya, Mungu aondoe ajali za ndege, Mungu aondoe katika taifa letu, Mungu aondoe ajali za ndege, kwa sababu nikiangalia katika maono ninaona ajali, lakini nataka iondolewe. Kama imetumwa kwa mtu yote iondolewe, kama imetegwa na mtu yote iondolewe.